Shachoshwa na wako shenzi, si bure, si bure, kama ushanifutaga niondoke zangu. Oh, kapola mapenzi lishageuka kibudu.
Mai rafiki yangu, mi naona niishie hapa.
We nawe, si unisindikize mpaka pale mbele basi.
Hapana, mi acha niwahi, si unajua tena shemeji yako Ravani.
Basi sawa. Alafu kuna kitu nilisahau kukwambia.
Kitu gani tena hicho? Mbona leo tumeongea mengi sana?
Kakaangu Teddy. Yaani kakaangu hataki kabisa kusikia mimi niko karibu na Twizy. Yaani hata kitendo cha kutaja jina lake mdomoni hataki. Yaani kawa kama mbogo.
Usijisikie vibaya Mai, si unaelewa jinsi kaka zetu wanavyokuwa. Wewe angalia tu lengo lako la kuwa na Twizy. Mi naamini Twizy huko alipo atakuwa anakuwaza kila sekunde na atakuwa anapanga maisha mazuri dhidi yako.
Hata mimi naamini hivyo. Ni ukweli usiopingika kama Twizy ndo faraja yangu. Isitoshe, natamani awe karibu yangu muda wote. Lakini nitafanyeje sasa?
Mai, moyo usiokata tamaa ndio moyo mara nyingi ambao unabeba ushindi. Mai, naomba basi urudi nyumbani kabla kakako hajarudi, asije akakupiga tena.
Haya sawa basi, acha mimi nikuache. Kwa heri.
Haya, kwa heri.
Twizy, kwa nini unaendelea kusumbua familia yangu? Mai sasa akawa kiburi na sio msikivu tena, na haya yote ni kwa sababu yako. Hivi ni mara ngapi nimekuonya ukae naye mbali na wala ukufanya hivyo?
Kaka, nina muda mrefu sijapata kumuona Mai wala kusikia habari zake. Tafadhali naomba uniamini.
Unajifanya mkaidi kwenye ukweli, si ndio? Sasa siku nikikuona huko na Mai, hiyo ndo siku utakayojua vizuri ni kwa nini wazazi wangu wameamua kunipa jina la Kobilo. Twizy, nimemaliza.
Kibenteni, kibenteni.
Mke ufai wewe. Wewe.
Nisamehe mume wangu, nisamehe.
Kamba ina mimi. Yaani kama ungekuwa unajua nini maana ya undugu, usingefanya upumbavu uliofanya. Tena kamba ina maisha yangu.
Nisamehe mume wangu.
Niache.
Mume wangu nisamehe.
Niache mwanamke. Wewe, yaani kama ungekuwa unajua umuhimu wa binadamu, usingefanyika kangu shenzi uliomfanyia. Mshenzi mkubwa wewe. Tena kamba ina maisha yangu. Nakuchukia sana mwanamke wewe.
Nisamehe mume wangu. Mimi pia ni binadamu, nakosea.
Hakuna binadamu wa aina hiyo Matrida. Hakuna binadamu wa kumfanyia ubaya mwenzio. Ubinadamu gani ambao unazungumzia wewe? Yaani unamfanyia ubaya mwenzio afu unasema binadamu?
Mume wangu nilikosea tu, niliteleza.
Na
Naomba unisamehe mume wangu. Nisamehe mume wangu.
Mati niache.
Nilipitia watu mume wangu, nisamehe.
Nimesema niache.
Naomba unisamehe babangu.
Nisikize vizuri. Mapenzi mimi na wewe yameshaisha muda mrefu sana kuanzia sasa hivi. Na kuanzia leo fuata maisha yako, sio maisha yangu tena. Na mimi na wewe ndio basi ndio naondoka. Na shenzi mkubwa wewe. Kaa mbali na mimi fala wewe.
Mume wangu, Rudi tuzungumze mume wangu. Rudi tuzungumze mume wangu. Mimi pia ni binadamu, nakosea. Mume wangu rudi.
Mafrida. Mate. Mate. Pole mdogo wangu.
Sheila, wewe ni mnafiki sana.
Ndio maana nilikwambia tutaongea.
Bora hata nimekukuta.
Wewe tena umefuata nini hapa?
Nimefuata nini? Ina maana mpaka sasa hivi unifahamu vizuri? Aha, ngoja kwanza nikufahamishe. Hivi unajua nani analipa kodi humu ndani? Unajua na vitu vyote vya humu ndani vya nani? Sasa sikia. Nimekuja kwa jambo moja tu. Naomba utoke kwangu.
We vipi? Yaani mimi nitoke humu ndani? Labda sio mimi Teddy.
Unasemaje wewe? Utatoka tu humu ndani. Wewe nikuonyeshe.
We vipi? Yaani utatoka wewe?
Neila, kwa nini unakuja hapa kwangu afu unaanzisha vurugu?
Lavani, nilikuja hapa mara ya mwisho kwa wema tu, nikakwambia mtoe huyu mara wako, ukutaka kunisikia. Si ndio? Maana leo sinyanyui mguu wangu kwenda popote, mahali popote mpaka utoe hii takataka yako. We malaya, naomba unyanyue hizo kwato zako na utoke.
Teddy hawezi kuondoka humu ndani. Sasa kabla sijakupa unachokitaka, naomba uondoke hapa nyumbani kwangu.
Lavani, nipo tayari kwa chochote, kwa kila kitu. Humu ndani sitoki. Mtoe huyu malaya wako.
Wewe, nimekwambia hivi, naomba utoke hapa nyumbani kwangu. Toka. Na hisi unashindwa kunielewa, si ndio?
Naona na wewe unielewi.
Kibenteni siwezi.
Ondoka.
Kibenteni, kibenteni, kibenteni siwezi.
Lavani. Lavani.
Twizy.
Neila. Ah, vipi jirani? Za saizi?
Salama, vipi wewe?
Mimi ndo narudi wakati huo. Vipi? Bado hujamaliza?
Yaani leo nina kazi nzito sana. Si unajua siku mbili hizi sikuwepo, nilikuwa nimesafiri. Kwa hiyo nafidia.
Hongera mama kwa kupambana. Basi mimi ngoja nikuache. Tuonana baadaye.
Vipi, mbona unaondoka mapema sana leo?
Mwili wangu umekataa kabisa. Nahisi itakuwa na malaria. Maana nimejaribu sana kulima lakini mwili hautaki. So nimebahatika kupata miogo michache hii, narudi nyumbani.
Haya bwana, ngoja mimi niendelee.
Ah, tutakutana.
Haya, poa, pole.
Asante.
Twizy, siamini kama ndio wewe nakuona hapa. Vipi? Mbona upo hivyo?
Ah, maisha tu kawaida. Vipi lakini kuhusu wewe? Mbona uko hivyo? Umechafuka chafuka.
Ni maisha tu Twizy.
Sawa. Vipi, naweza kukupa msaada? Nikufikishe unapokwenda.
Nitashukuru zaidi.
Unaelekea wapi sasa?
Huku.
Sogea basi nikushike mkono. Pole.
Bora ungesema hunipendi, nijue, nijue, nisiudanganye moyo wangu. Nishachoshwa na wako shenzi, si bure, si bure, kama ushanifutaga niondoke zangu. Oh, kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu. Kapola.
Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Kwa nini umeamua kuumiza moyo wangu? Unanidhalilisha Ravani. Umenipotezea muda wangu. Umekosa nini kwangu?
Teddy, nisamehe mpenzi wangu. Nafahamu kila kitu. Ni makosa yangu. Ila naomba uniamini. Wewe ndo mwanamke wa maisha yangu.
Naomba uniambie kweli Ravani. Kati ya mimi na mwanamke wako, nani bora kwako? Nani unampenda?
Sidhani kama kuna mwanamke mwingine anampenda zaidi yako Teddy.
Mungu, unanidanganya. Umekuwa ukinidanganya kila siku na vijimaneno vyako. Unipendi Ravani, huo ni uongo.
Hamna Teddy. Yule nishakuwa naye kwenye mahusiano na aliniumiza. Kwa hiyo sipo naye tena. Na pia namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ameamua kuleta wewe kwenye maisha yangu. Lakini yule ameamua kuja tena kwa mara nyingine kuharibu penzi langu. Sitaweza kuruhusu hilo. Naomba uniamini. Wewe ndo mwanamke ambaye nakupenda. Teddy, namaanisha haya ambayo nayazungumza. Nakuhitaji. Nakupenda. Mwanaume leo nimepiga magoti kwa kuthamini penzi lako. Naomba unielewe.
Hapana, wewe unanidanganya. Mimi wala siwezi kukuamini tena. Mimi siwezi kuamini uongo wako Ravani.
No baby, trust me. Alafu naomba unielewe. Yaani Teddy, naomba utambue kwamba yule mwanamke ni ibilisi. Amekuja tena kuharibu penzi langu. Narudia mara ya pili kuizungumza ili mradi wewe unielewe. Lakini naomba usilie. Wewe ndo mwanamke ulioteka hisia zangu. Nakupenda. Sijui nikwambie nini uweze kunielewa. Ila naumia sana unapolia.
Nisamehe.
Unanihakikishia kwamba haturudi tena hapa? Haturudi tena kunisumbua?
Kwanza naomba kuwa na furaha na kupromise hawezi kurudi tena hapa. Cheka.
Kibenteni, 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 siwezi.
Naomba maji dada ya 500.
Kibenteni, kibenteni, ndani sio kweli, nifunge mdomo nisiseme kitu, sio kweli. Unapanga unachotaka wewe, siwezi, siwezi. Kibenteni, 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 siwezi. Kibenteni, kibenteni, kibenteni.